Hello, hello, hello guys. Welcome back to my YouTube channel. Here is a girl Annita Dave. And show ni Anikanashow, si ndio? I hope mjasahau. And so guys, I'm so so happy guys for the way naona mmenisupport, nimefika 10K subscribers. I'm so happy. God bless you. Yani Mungu awabariki. But niko na Leonard, nimemtafuta lakini nimempata. Ebu aweze kutusalimia tuweze kuendelea pamoja na yeye. Sasa.
Hi guys, mimi niko salama. Annita Dave, ni vizuri sana nikaona ni vyema nikutafute. Manake mahali nimefika, nilikuwa nataka kwanza nione penye tutamaliza hii maneno. Niliona by the way niliona video fulani hapo. Hao watu by the way wamefungua mpaka YouTube channel eh.
Oh, eh.
Ni uliwafungulia?
Eh.
Oh, ni by the way niliona nikasikia bado wana complain kuhusu watoto, saa zingine wanaongaongea kwa kisema mbona huyu mtu hataki, huyu baba yao hataki kutuletea watoto tulee sijui nini.
Uliona? Yeah.
Mimi si nilisikia nikisema ile wakati mwingine nikasema mimi niliwafungua roho safi. Mimi sina shida na watoto.
Okay. Na wao.
Na mimi nikasema vizuri sana nikasema kuongea ukweli hao ndio watagharamikia hiyo gharama. Kutoka Embu Town kwenda not, kutoka Nairobi Town pale Tirum kwenda Embu Town kwetu Embu County ni 500. Kwa hivyo kwenda na kurudi ni 1000. Na unajua za mtoto
Na nikuulize watoto wako na nani?
ako na my sis mdogo na hawana shida, lakini kulingana venye naona kama wananisukuma sana wanataka mtoto, wacha nimpee mama yake basi akae na wao. Mimi sina shida ningekaa na wao juu, lakini juu sitaki mambo mingi, wacha niwafungue hata watoto, wacha niwachukue. Ile siku wenye watanyamaza wakae hivi waone ni vizuri kuenda kutafuta baba yao, watakuja kunitafuta. Na kama wata bora, lakini Annita Dave, wacha nikwambie jambo moja. Hao watoto nitawapea in one condition eh. Kama unajua vizuri huyo mtoto ataenda kuteseka, tafadhali wachana na watoto wangu wakae mahali pale.
Ah ah.
Wewe unaona aje?
Huyu kijana, hiyo video sijui kama umeiona yenye tulienda kwa wazazi. Aliambiwa na mama yake akichukua wao watoto awalee kama ni watoto wake. Hadi wazazi walisema, wazazi waliambia kijana yao, tusiwahi sikia ati umetesa hao watoto na unapenda huyu msichana. Juu ujue ule baba mwingine akisikia unatesa watoto atakuja kunyang'anya watoto.
Watoto.
Hiyo niko very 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 sure hata watesa juu hadi yeye niko very sure atakaa na hao watoto vizuri. Kama leo asubuhi na jana ameniuliza about watoto kama tumeongea na wewe, nikamwambia nimekutafuta lakini ulichukulii simu, lakini nitakutafuta ndivyo nijue about watoto. So hiyo niko very sure atakaa na watoto vizuri.
Okay, mi sijui penye nitasema lakini sawa. Mimi sina shida na watoto. Bora hao watoto wasiwatese. Na by the way, hata kama atakaa na hao watoto by the way, unajua watoto wanaendelea kufanya nini? Wanaendelea kukua. Ile siku ataamua ni vizuri waendelee kutafuta baba yao original ama inaitwa biological father. It's okay. Mimi sina shida, lakini kwa sahi kama anawataka sana, mimi nitawapea roho safi niweze kufanya kazi yangu. By the way niliona wanalalamika sana. Niliona kwa nini, kuna video zao wako nazo kali by the way, wamefungua, kwani wamefungua by the way nini?
Eh, ni YouTube.
Wamefungua wako nayo.
Eh.
Lakini mimi nawaombea Mungu, nawatakia la heri. Hiyo YouTube yao iendelee, Mungu awabariki, wajenge maisha yao vizuri. Mimi kitu yenye sitaki.
Na si kusema unasema.
Hapana, mimi niko tayari. Mimi niko tayari.
Isikuwe hapo unasema umewabariki lakini upate roho bado ijanini.
Hapana, mimi nimewabariki na hiyo YouTube channel yao, Mungu awasaidie. Pengine by the way, naweza pata wamefaidika hata wanipata kwa barabara, pengine sina kazi waniajiri.
Eh.
Yeah, mimi nimewabarikia by the way, mimi sina shida.
Unaweza itikia kuajiriwa na bibi yako.
Agai, nitafanya kwani iko nini? Sasa by the way, mimi kuna venye unaona hii mambo yenye nimepitia Annita Dave, nimepitia mambo mazito. Kama saa hizi mimi ile maisha yenye nimepitia kulingana na vile venye niliona na nikaona Mimi nimeona ni vizuri, nikaona jamaa fulani hapo akanifunza kuedit nini, akanifungulia YouTube channel niko nayo.
What?
Naitwa guys, naitwa Leonard TV Show. Yo kigogo hapo utanipata.
What?
Mimi haki naomba muingie hapo, msubscribe, mcomment.
Na nini? Na hiyo mambo ingine yote mnajua mtayapata yote hapo. Mimi nitasema tu muendelee kusubscribe na Mungu awabariki.
Unaweka nini?
Nimeweka by the na nafanyia wanaume yote. Kulingana venye wanapitia, mimi naona haki wanaume wako na shida pia.
Wow, that's nice.
Wanaume wako na shida. Sawa tu lakini hakuna shida, acha nikubali.
Okay. Pia mimi nitaenda pale, ni subscribe, like, ni share na mafans mmesikia. Pia nyinyi mwendani hapo, msubscribe kwa YouTube yake. Tuweze kuendelea pamoja na
Leonard Show.
Leonard Show. Sawa, nimesikia. Sawa, we umesema watoto utapeana.
Watoto nitapeana. Lakini oh, kuna kitu nimesahau kusema.
Okay.
By the way, juu hao watu ndio nafaa kugharamikia hii gharama. Manake epu alinjilipia hiyo fare, waendee watoto, nitapiga simu.
Waende ama wewe uende?
Ama mimi hata naona ni vizuri wanitumie niende home nikuje niwapee.
Au fare. Ni pesa ngapi?
Unajua mtoto huwezi enda utumane hivyo kama sabuni ama kuku.
Kuku.
Nikuje niwapee in one condition. Hivyo vyote venye mmesikia nikisema, wapokee watoto vizuri.
Mzuri.
Lakini kisiwa wanateseka, mimi sitakuficha Annita Dave. Mimi nitakuja nitakupigia simu. Nipeleke mahali pale. Niende nichukue watoto wangu pole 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 pole, lakini wasikasirike. Hii ni chance ya kwanza nimewapea roho safi, mimi sina nini, sina ubaya kwa roho yangu. Mimi nimewabarikia.
Hiyo ndio. Umewabarikia hadi ndoa yao.
Mimi nimewabarikia. Hata ndoa yao nimewabarikia na mimi nijipange. Na kwa sasa sina haraka. Nataka kwanza nifanyie wanaume kareo test.
Una haraka nini?
Sina haraka na kuoa.
Oh.
Nijipange kwanza juu pengine mimi kitu yenye sitaki ni mwanamke anirudie. Lakini watoto, ai my friend, nisikie wanateseka. Annita Dave uko wapi? Nikimbishe mahali pale Murang'a tuende chukua watoto wangu mara moja.
Mara moja.
Mimi hapo sina haraka juu pengine unaweza oa upatane na mrembo mwingine naye ako na stress kama ule mwingine. Wanaume tuko na shida, lakini nimesoma mengi. Na ile royal test nitaenda kuwafanyia, niko na experience yenye nimepitia. Mimi na waomba muendelee ku ni watch watch video zangu pale na Mungu atawabariki. Na msisahau, na nitarudia tena, msisahau ku comment, ku subscribe na ku like.
Usiwakumbushe jina ya YouTube.
Jina ni Leonard TV Show.
So guys, mmesikia yeye amesema hana shida na watoto, atapeana watoto. So nikuulize juu nataka hiyo kitu iende haraka. Watoto maybe tuseme nimekupea fare kama kesho. Unataka kusema watoto watakuwa wamefika huko on Monday?
Embu si mbali. Embu si mbali. Saa hii by the way, Annita Dave, enyewe watoto nawapenda, lakini kulingana na saa hii ni kwa biashara zangu huku nini kapikipiki ni whatever, na pengine ni vizuri mama yake akiwa pahali pale. Hata saa hii kama unaweza nipea hiyo fare by the way, Annita Dave, mara kwani hapa kwenda Tirumu hapa na kukimbia hapa, hebu kwani dakika ngapi? Mimi niko tayari by the way.
Sawa. Sawa, nitakupea. Umesema mtoto ni?
Ni tuseme 2K juu ya watoto wanataka kukula kwa barabara nini nini.
Naelewa watoto wakiona hii dad hii, lakini sawa hiyo fare juu unajua wao watu hawana kazi na kila kitu ni kama ni mimi nagharamikia, ni mimi nawalisha, unaona?
Naelewa?
So hiyo fare nitakupea uendee watoto, na ukiendea watoto unipigie simu ukifika tao, unipigie simu nikifika, uniambie Anita niko tao, niko karibu kufika, tuende tupeleke hao watoto, si ndio? So guys, I make sure ameleta hao watoto tupelekee watoto kwa wazazi wake.
Wake.
So guys, stay tuned with me. Nawapenda sana and I'm so happy tena sitasahau kuambia guys kwa kufikisha 10K guys, hey, ni Mungu tu. Najua mnafurahia hizo video, si ndio? So guys, endeleeni kunisupport tufike sasa 20K, si ndio? God atawabariki mkiniweza kunifanyia hivyo, mkinisupport, and I'm so happy, happy, happy. God bless you. Awabariki nyinyi wote. Nawapenda sana. Subscribe, like, share and comment. Mwah.